Machiegni e Otit Mach TV.
Naongea, mliniambia mimi ni mbaya.
When pastor was talking, you said that pastor is bad. Now you are the one that is misleading the nation, using the youth.
Na nikiwaambia ukweli hamsikii, na mimi hakuna mahali nitaenda.
And I tell the truth, you don't want to listen.
Hii ndio nchi yangu, ikichomeka hivi na mimi ninyamaze, nani atasaidia? Sisi hawa wachungaji walisema ndio wakati. Kuna vitu vingine hamjui hapa. I don't support anybody. I have a Gen Z in my house. Alikuwa ananifanyia interrogation jana.
Mchungaji hayuko upande ya mtu yeyote, ako upande ya kila mtu.
Nikamwambia, unajua saa hii bei ya mafuta imeshuka, unajua bei ya mahindi imeshuka, unajua bei ya mboga imeshuka, unajua bei ya unga imeshuka, unajua bei ya ngano imeshuka, unajua hizi vitu vyote vimeshuka. Akaniambia hapana, mimi najua zimepanda. Nikamuuliza, si uende uangalie miaka miwili zilikuwa wapi, saa hizi ziko wapi? Unajua tuko na mahindi, hatuagizi mahindi. Wale watu wako na sehemu ya kuagiza mahindi Kenya kuingiza kupitia port ya Mombasa hawana kazi, sababu sasa kazi ni sisi wakulima, tuko na mahindi tupeleke mataifa mengine tuuze. Nikamuuliza, akaniambia nawaambia kitu kibaya. Mtoto wangu akaniuliza, kwa nini tuchukuliwe pesa ya housing allowance, housing sijui levy? Nikamuuliza mtoto wangu, mimi nimetoka China, and let me tell you this, nimetoka China juzi. China iko na hizo toll roads hizo za kulipa karibu zote. Wanakwambia ukizunguka utamaliza masaa 3, ukitumia hii toll fupi utatumia 1 hour. Choose. Na wanalipa hii 200 300 hii tu. Nikiwauliza wananiambia, nauliza kwa nini mnalipa? Wananiambia si unaona hii pesa tunalipa inatengeneza hii barabara. Akaniuliza, babangu ni hivyo? Nikamwambia hey, where will government get money na tunalipa madeni mengine? Nikamwambia unajua serikali kazi yake sio kuajiri watu. Serikali kazi yake ni kudevelop policies ya watu kufanya biashara. Private sector iajiri watu. Private sector ni ile Naivas, ushaichoma hakuna kitu. Private sector ni ile KFA, ushaichoma hakuna kazi. The government does not employ people. Anybody employed by the government is a facilitator. Unasaidia serikali kutekeleza kazi. Wanakupa kitu cha kushikilia. Best hospitals even in Europe, they do not belong to the government. Private sector. Someone is not telling you something.
Kuna mtu hakuambii kitu.
Someone is not telling you something.
Kuna mtu anakuficha kitu.
Nimetembea nikaona na macho, nikauliza mtu, hizi nyumba za magorofa ni za nani? Akaniambia hizi ni za serikali. Kamuuliza serikali? Serikali ndio inaishi hapo. Serikali inachukua kodi kwa watu alafu inajenga. Nikasema hiyo ndio ile iko kwetu ile. Ikajenga hivi, hizi hazikuwa na nyumba, ili kusiwe na slums, wanang'oa hizo slums, wanajenga hizo magorofa kama zile zinajengwa Nairobi. Yule mtu anayeishi kwa slum aende aishi hapo, alipe hata kwa miaka 30. Hiyo nyumba iko hapo, na tumetoka kwa vitongoji duni, hatuna slums. Nikasema oh. Huyo mtu akaniuliza, na kama serikali haitachukua hiyo pesa kwako itatoa wapi? So jana nikamuuliza mtoto wangu, akaniuliza basi serikali isipofanya hivyo basi Kibera itabaki Kibera. Nikamwambia hakuna siku hii nchi itadevelop, sababu unatarajia yule mtu wa kuuza tomato ajenge nyumba ya ghorofa aishi hapo? Itawezekana? You must build that house, alafu mpe nafasi ya kuilipia mpaka amalizie na awe na nyumba yake. Nikamuuliza, unajua kuna watu wako Nairobi na hawana makwao, na hiyo nyumba akilipia hiyo ndio kwake. Kwa hivyo mmetoa slums, nchi imekuwa hapo. Ndiye aliniambia nitafikiria tena kama nitaenda maandamano. But nobody is there to tell you the truth.
Yeye ndiye aliniuliza kwa nini hatuambiwi ukweli basi.
Lakini mtu akwambia
Nikamwambia hiyo nenda uulize serikali, I'm not government to tell you this. Akaniambia si uende ukaseme. Nikamuuliza mimi nitakujiwa? Ni vile tu imenichoma tu sasa, kama nitakujiwa sasa nitafanya nini? Wewe haukujua kwamba ile Kibera haitaisha mpaka serikali itoe ijenge. And there is, tuko na madeni, hatuna hiyo pesa. Someone must suffer like me. Unajua ile nyumba ninaishi ni ya kanisa na natoa kodi. Unajua niko na miss call ya KRA. Niko na miss call, nimeletewa receipt ya kulipa mamilioni. I have to pay. If I don't pay, how can my government grow? I will make noise like everybody else. Inchi, I did not know, now I know. And when I was young, I acted like a young person. Now I know, I do the right thing.
nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto, sasa najua nafanya kitu kilicho sawa. Sikujua, lakini sasa najua.
I was young and I complained about everything.
Nilipokuwa mdogo nilalamika kwa ajili ya kila kitu.
No pastor is out there to condemn killing hata ya watoto. Hakuna mtoto wa pastor amekufa, na pastor aliwaambia sasa vijana tokeni nje. Hakuna mtoto, umesikia mtoto wa pastor amekufa hapo? Ni yule mama wa kuuza mboga mtoto wake amepigwa risasi, na huyo mtoto alikuwa ako university. Ni yule polisi ambao ni ndugu yako, ndio yule alikuwa anapigwa mawe yule. Pia ni mamake mtu amepigwa mawe na hajakosea. Ameambiwa na serikali nenda uzuie uharibifu. Wale wengine wakampata naye akampiga, akampiga, akampiga. Wengine they are fighting for their lives. Na tunaumizana sisi. Nobody is ready to tell the truth. Tunaumizana wakati unga imeshuka, ngano imeshuka, mafuta imeshuka, mbolea imeshuka, kila kitu kimeshuka. Tunaumizana. Okay. Saa hii tuko na mtu ambaye atazishukisha ziwe shilingi 2. Do you want to tell me tukileta rais mwingine saa hii huyu mtoto atapata kazi leo? Na ile kitu inanichoma, our media houses, they blow everything out. Aluta continua. Our newspaper is out there to show them, out there to destroy your country. Watu wanafanya vitu ni kama wako sawa wao. Saa hii watoto wa watu wako huko mochari, wamelala huko. Na wewe unatangaza hapo kwa TV. Na ulikuwa una cover live vile ambavyo wanakufa. Kuna mapolisi wamekufa huko. Hatuna police station sehemu za kule Central zimechomeka. Hakuna ofisi ya mbunge imeshachomeka. Nani file zote zimechomeka. Nani atapeana basari?